Ni ziara ya kwanza ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene katika shule ya polisi Moshi tangu kuteuliwa kushika wadhifa huo. Simbachawene anakutana na viongozi wa jeshi la polisi ambao wanahudumu katika shule hiyo wakiongozwa na mkuu wa shule, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ramadhani Mungi, na baadaye akazungumza na kundi la askari wanaopatiwa mafunzo ya uongozi katika shule hii.
Yako manung'uniko makubwa, kuna kuonea watu, kesi za kubambikiza, uadilifu hata katika kumwaresti mtu kwa mujibu wa sheria. Hata mtu ambaye hana nia ya kufanyia fujo, wewe unataka kuleta ukamanda wako, ule ni usalama wa raia. Sio kila mahali ni militant, militant, militant. Lakini mtu anayeleta fujo au anayetaka kuleta atashughulikiwa kwa utaratibu wa sheria.
Simbachawene akazungumzia suala la ulevi kwa baadhi ya askari polisi likionekana kuwa moja ya kero inayoshusha heshima kwa jeshi hilo.
Lakini jambo jingine ambalo linawaangusha sana huko mtaani mnakokwenda kuishi ni tabia za ulevi. Umevaa crown, unamwakilisha rais katika eneo ulilosimama, lakini unakuwa ni mlevi, maamuzi ya hovyo. Ndugu zangu, wadogo zangu, vijana wangu, hamtafika mbali. Na kazi yenyewe hii ambayo ina dictate uadilifu mkubwa, ndio maana wengi kwa makumi na makumi wanafukuzwa karibu kila mwaka na RPC, ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa uadilifu. Jitahidini kuwa waadilifu. Hii ni njia tu, huku kwa hao wazee mtafika tu, msikate tamaa. Kuna watu wanakata tamaa na kuridhika katika hatua ya chini kabisa, wakati mimi naamini constable, corporal, sergeant ni hatua za awali. Safari inatakiwa ukaikute huko mbele ya safari. Sawa sawa, ndugu zangu, msikate tamaa.
Mkuu wa shule ya polisi Moshi Ramadhani Mungi ameeleza mabadiliko makubwa kwa askari polisi waliopo katika mafunzo shuleni hapa.
Tunakushukuru, umetuletea viongozi hawa, umetuletea wale wa kusimamia nidhamu na hawa wa kuwasimamia askari wa kawaida katika maeneo yao. Tumewapokea, tumewafundisha. Katika mafunzo yao wamebakiza wiki 3. Hizo wiki walizozikamilisha wameonyesha mabadiliko makubwa mno. Mimi sio mtu wa kusifu, lakini hawa leo nawasifu. Kasi yao ya kubadilika imekuwa kubwa. Wananipa matumaini kwamba jeshi limewekeza katika viongozi muhimu na usimamizi wa askari utakuwa mkubwa sana. Nisiongeze chumvi wala kusema mengi zaidi. Itoshe tu kukwambia askari wangu hawa nawapenda, wazuri, waaminifu, waadilifu na wana mioyo ya kizalendo hasa.
Askari 26,464 wa jeshi la polisi tayari wameandaliwa kwenda kozi kwa ajili ya kupanda vyeo, ambao kati yao 6,134 wako katika vyuo wakishiriki mafunzo kwa ajili ya kupata vyeo vya mkaguzi msaidizi wa polisi, sameja, sergeant na koplo.